E bwana, karibu. Hii ni Kiswaga Media, mimi ni sports commentator. Jina langu unaweza kulifahamu kupitia pale Instagram account ya kwangu Saidi Sabini. Nipo na Chazi Mpunga na unaweza kutazama kwelikweli. Kurejea kwa NBC Premier League ni kwa taarifa kwa watu wengi kwelikweli, utafahamu ilisimama baada ya michuano ya AFCON 2025 ambayo inaendelea kule nchini Morocco, na ligi kuu ya NBC Premier League itarejea kuanzia kesho siku ya Ijumaa, mchezo kati ya Singida Black Stars na Dodoma Jiji. Kwa yoyote hayo utaweza kuyasikia hapa kwenye Kiswaga Media. Tutakuletea michezo ambayo itakuwa inapigwa kwenye NBC Premier League na hapo utapata kusikia uchambuzi wa michezo mbalimbali ya NBC Premier League. Lakini mchezo mkubwa ambao utakuwa unausubiri ni mchezo kati ya Simba lakini pia Dar es Salaam Young Africa siku ya Jumatatu atakuwa na mchezo dhidi ya Mashujaa. Charles, karibu sana bwana.
Asante sana. Kweli.
Kwa NBC Premier League inarejea. Tutegemee vitu gani baada ya AFCON? Wachezaji wengi wa Simba na Yanga walikuwepo AFCON na Azam na Singida Black Stars. Tutegemee kitu gani?
Kwanza tutegemee ushindani.
Ndio.
Iko ni kitu cha kwanza, tutegemee ushindani kwa sababu ligi yetu ilisimama.
Ndio.
Kwa hiyo kama ligi ilisimama, kuna vitu vingi navyo vilisimama. Sasa tunarejea kwenye zile ladha au kwenye yale maisha ambayo tumeyazoea kila siku ya football. Kwa hiyo ushindani ndio kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili nataka nione mabadiliko kupitia dirisha dogo hili la usajili.
Ndio.
Kutakuwa kuna mabadiliko ambayo yametokea. Kitu cha tatu nataka niangalie wachezaji wapya ambao wamesajiliwa Watapata nafasi au la, na endapo wakipata nafasi wataonyesha kitu gani cha ziada.
Wamesajiliwa.
Iko ndo kitu ambacho ninachohitaji kukiona. Kitu kingine, kuna wachezaji ambao labda kwa asilimia kubwa tuseme wa Azam ambao hawakupata nafasi kubwa ya kupata michezo kadhaa kwenye ligi ya AFCON naweza nikasema hivyo, au kwenye michuano ya AFCON.
Ndio. Ndio. AFCON. Yeah.
So ukiangalia ni kitu kizuri. Kwa mfano akina Lusajo Mwaikenda watakuja na energy ile ile, akina Yahya Zayd watakuja na energy ile ile, tuseme Faisal Sindo pamoja na wachezaji wengine watakuja na energy ile ile. Kwa hiyo tutaona kitu cha tofauti, lakini kwa asilimia kubwa tutegemee mabadiliko.
Kwenye michezo ambayo itakuwa inapigwa kwa maana ratiba ambayo imetoka michezo minne siku ya tarehe 16 kwa maana Ijumaa, mchezo kati ya Dodoma Jiji wakiwa nyumbani majira ya saa 1 usiku pale Jamhuri Stadium dhidi ya Singida Black Stars ya kina Chama. Lakini pia timu ya Azam watakuwa wanakipiga na Coastal Union siku ya Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili Simba Sports Club watashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia Dar es Salaam Young Africa Jumatatu dhidi ya Mashujaa, lakini pia Azam tena siku ya Jumanne watakuwa wanakipiga dhidi ya Fountain Gate. Singida Black Stars dhidi ya JKT Tanzania. Hii ni michezo ambayo inaweza ikatupatia taswira ya nani ataenda kuwa bingwa, kwa sababu sasa hivi tunapoongea Dar es Salaam Young Africa anaongoza.
Kusema kwamba hii michezo itatupa taswira nani kuwa bingwa bado ni mapema sana. Ni mapema sana kwa sababu michezo ambayo imechezwa ni michache.
Ndio.
Lakini labda ndio wanaanza kutengeneza ile njia ya kuanza kutafuta ubingwa, ila bado sana kwenye iko kitu. Lakini ukiangalia kwa mchezo mmoja mmoja, tukianzia JKT Tanzania na Singida Black Stars, ni moja kati ya mchezo mzuri sana yani kutazama ambapo soka kwanza ni timu ambazo zote mbili zina vikosi vipana na wachezaji wazuri.
Ndio. Ndio. Kuutazama kwa maana ya soka ambayo inatandazwa. Ndio.
JKT wana local players wengi wazuri, lakini Singida Black Stars kuna mixture players ambao ni quality players kwa asilimia kubwa.
Ndio.
Ukiangalia kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya TRA United walifungwa kwenye uwanja wa KMC magoli 3-1.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kibaya zaidi, Singida Black Stars wanakwenda kumiss Khalid Aucho, faini ya milioni 1 pamoja na mechi 5.
Ndio.
Ukiangalia sasa wamefanya usajili mpya. Ahmad Pipino yuko pale, kuna bwana mdogo Steven amesajiliwa kutoka Fufuni ya Zanzibar kule, lakini pia ameongezeka Abdul Malik Zakaria pamoja na Abdara Heri Sebo na hata Joseph Gede pia umeongezeka ule usajili.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwenye kitu yani wanataka sasa kuboresha pale wapi ambapo walikosea kwenye mchezo wa mwisho. Sasa mabadiliko ya benchi la ufundi pamoja na maingizo ya wachezaji wapya itanipa taswira kwamba je, hawa wachezaji wapya wanaweza ka replace ile nafasi ya Khalid Aucho ambaye anatumikia adhabu David Ouma sawa ni kocha mzuri na nataka nione ataingiza kitu kipya cha aina gani kwa upande wa wachezaji hawa ambao wamesajiliwa. Alikuwepo msimu uliopita akichukua ile ungo ya pili, lakini kwa sasa hivi ana wachezaji wapya tena wengine. Kwa hiyo inabidi aanze tena upya. Lakini ukimalizia kwa JKT Tanzania, ni timu nzuri.
Ndio.
Wamemuongeza mchezaji mmoja kutoka TMA Championship, lakini na amemwacha Shiza Ramadhani Kichuya.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ni timu ambayo ina kikosi kipana na ina wachezaji wawili mpaka watatu kwenye nafasi moja, kuanzia kwenye eneo la golikipa, kuanzia kwenye eneo la ulinzi, kiungo mshambuliaji mpaka nafasi ya mshambuliaji wa mwisho.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano JKT Tanzania kuna Popi Takasunda pale kwenye eneo la mwisho pamoja na Edward Songo. Kushoto kuna Mohamed Beka au Mudi Beka pamoja na Najim Maguru. Kulia kuna Jafari Maneno, kuna Salehe Karabaka. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa Popi Takasunda na Salehe Karabaka wamefanya vizuri sana. Huku nyuma kuna Laurian Makame, kuna Abdurrahim Bausi pamoja na Pascal Musa Mambi.
Yeah.
Wanacheza kwenye eneo la nyuma. Sasa ukiangalia pale katikati kuna Ali Msengi pamoja na Hassan Nasolo Maulid Machezo, kuna Saidi Ndemla yuko pale pamoja na Hassan Idi Kapalata. Ukiangalia kwa asilimia kubwa, yani Mwalimu Ahmad Ali ametengeneza first 11 yake sawa, na Sospeter Bajana usimsahau. Yani ukiangalia kwa asilimia kubwa Mwalimu Ahmad Ali ametengeneza kitu kimoja kizuri sana kwa upande ile timu. Kwa hiyo hata kwenye kufanya zile chaguzi kwamba nani acheze na nani aanzie kwenye bench, yeye Mwalimu Ahmad Ali ndo atakayeamua.
Yeah.
Lakini mchezo huu una dedicate zaidi kwenye matumizi mazuri ya nafasi.
Yeah.
Atakayefanya vizuri kwenye matumizi ya nafasi ndiye atakayeondoka na ushindi kwenye mchezo huu.
Azam wakiondoka kwenye breki kwa maana mapumziko ya AFCON walikuwa wamemfunga Simba Sports Club katika mchezo ambao ulipigwa Benjamin Mkapa Stadium.
Yeah. Ndio.
Tunaiona Azam ambayo itarejea baada ya michuano ya Mapinduzi, wametoa upinzani mzuri kweli kweli, na hata wakiwa wamekosa baadhi ya nyota wao ambao wanacheza kikosi cha kwanza kwenye wingi kweli kweli, na vijana wakiwaisumbua Dar es Salaam Young Africa. Ipi nafasi ya Azam Football Club kwenye NBC Premier League?
Always Azam mimi siwavunjie heshima, lakini bado naizidi kuichukulia kama timu ya tatu baada ya hawa mapacha ya Kariakoo.
Ndio. Yeah. Ndio.
Why? Kwa sababu kuna michezo ambayo Azam FC unaona kabisa anahitaji kuokota alama tatu ili aweze kushindania ubingwa na hawa mapacha wa Kariakoo, lakini ndiyo mechi ambazo hupoteza alama au dondosha alama, either ziwe alama mbili au alama zote tatu.
Ndio. Ndio.
Na kuna zile mechi ambazo akicheza na mapacha ya Kariakoo unaweza ukasema kwani Azam anakosea wapi?
Anakamia au? Yeah.
Unaweza ukasema hivyo, anaweza akawafunga au anaweza akasare pia hizi timu za mapacha ya Kariakoo.
Yeah. Na muda mwingi anapiga mpira mkubwa sana.
Anapiga mpira mkubwa sana. Kwanza ana timu nzuri ya vijana na anawaandaa vijana kwa muda mwingi. Timu ya vijana inapata muda mwingi wa kutrain na timu ya wakubwa. Hiyo ndio siri ya mafanikio ya Azam FC na wale vijana unaona wakicheza kwa kutokuogopa. Kwa hiyo unaona kabisa Azam FC ni timu nzuri, ni timu ambayo itazidi kutoa ushindani miaka mingi sana, lakini kwenye kujiandaa kuwa kama bingwa wa NBC Premier League naona bado tujaribu kumpa muda mwalimu Jean Florent Ibenge aweze kukisuka zaidi kikosi, lakini bado ninaona kuna kazi kubwa ya kufanya.
Azam katika michuano ya Mapinduzi watu wamekuwa wakisema maneno mengi sana kwamba kwa kikosi cha kwanza tu cha Dar es Salaam Young Africa na wachezaji wengi ambao wametoka kwenye michuano ya AFCON, Azam ikiwa na timu ya vijana, Dar es Salaam Young Africa imesumbuliwa na mpaka Azam wakapata kadi nyekundu kutoka kwa Diakite na ndio Yanga wakaweza kupata ushindi kwa kupitia mikwaju ya penalty. Mwalimu Florent Ibenge ni kama alimzidi mbinu mwalimu Pedro wa Dar es Salaam Young Africa.
Kwenye dakika 120 naweza nikasema mwalimu ambaye amefanikiwa zaidi ni mwalimu Jean Florent Ibenge. Why? Kwa sababu kwenye eneo kubwa la uwanja, I mean katikati mwa kiwanja, alijaza viungo wengi sana.
Ndio.
Lakini angalia Azam the way ambavyo waliingia na ile mindset, kwamba tutazuia, tutawaheshimu Young Africans kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality kuanzia golini mpaka kwenye eneo lao la mwisho.
Tunakuheshimu.
Kwa hiyo sisi tutakuwa timu ya pili kiwanjani, ila tutajaribu kuwanyima zile nafasi na kuwafanya wasiwe huru kiwanjani, na umeona mpaka mchezo unakwisha. Young Africans walipata on target nyingi, lakini hawakuwa clinical enough kuone kumaliza ule mchezo.
Kwa mtazamo wako, ziko kelele mtaani, kila mtu akiwa anasema alistahili tuzo ya golikipa bora wa mashindano alikuwa ni Mshery, Ally Twalibu Mshery. Je, Aishi Manula kwako au Mshery, yupi ambaye alistahili kuwa golikipa bora wa michuano?
Of course mi naona yoyote amestahili, yani wote wamestahili kwa sababu tuzo zimetolewa kwa waandaaji wa mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tu nijaribu kuheshimu mtazamo wangu.
Ya, hii ni Kiswaga Media, mimi ni sports commentator, nilikuwa na Chazi Mpunga na yote ambayo umeweza kuyasikia hapa ni makubwa kweli kweli kimichezo. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram account ya kwetu Kiswaga Media, lakini pia YouTube account ya kwetu Kiswaga Media, ukasubscribe na ukajiunga kuwa mwanafamilia bora kweli kweli wa kimichezo. Unaweza kumfuatilia kwenye Instagram account yake Charles Mpunga, lakini pia mimi katika Instagram account yangu Saidi Sabini. Mpaka wakati mwingine nikwambie asante sana mwana michezo,